بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa twaendelea na msururu wa khutba za kuhusu vipi utafaulu au funguo za mafanikio ni zipi kwa mtazamo wa Kiislamu. Tulizungumzia juma lililopita ufunguo wa as-sidqi wal amana, ukweli na uaminifu, na tukanena sifa hizi mbili tulizitanganya kwa sababu zatembea pamoja, ambao ulikuwa ni ufunguo wa sita. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataka kuingia katika al-miftahu sabi', ufunguo wa nne ambao ufunguo wa saba afwan, ambao ni miftahu at-taawun. Ni ufunguo tunauita kwa neno la at-taawun, tukitabaruku na aya niliyoisoma iliyoko katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu alipotuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan. Ni nini maana ya taawun? Wanazuoni watuambia at-taawunu ma'khudhun min al-aun katika lugha ya Kiarabu. Neno aun ni msaada kwa lugha ya Kiswahili, na aanahu waweza kunena amemsaidia. Na ndipo pale katika Suratul Fatiha tunapomwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio twakuabudu na kwako wewe peke yako ndio twataka msaada. Neno nasta'in latokamana na neno aun. Sasa katika lugha ya Kiarabu panapokuwa na tendo aina yoyote, kama katala ni kuua, linapotaka kufanyika kwa pande zote kwa kushirikiana, tendo lile hubadilishwa likaetwa kwa wizani wa tafaala, huongezwa te mwanzo kisha kukatiwa na alifu mbele. Sasa katala ni kuua, lakini ukitaka kunena watu wameuana ama wamepigana, kwa maana tendo lile limetoka pande zote mbili, unakuja kwa maana ya taqatala, utasema taqatala alqaum, wamepigana. Kwa hivyo aana, aunu ni msaada, aana ni kusaidia, lakini tunapotaka tendo hili liwe kwa pande zote Mbili, tunaliunda katika neno gani? Taawana. Kwa hivyo unasema taawana alqaumu, watu wamesaidiana, kwa maana msaada na ushirikiano umetoka pande zote mbili, huku kwatoka ushirikiano na upande wa pili kwatoka ushirikiano, huku kwatoka msaada na upande wa pili kwatoka msaada, haiendei upande mmoja. Kwa hivyo katika kitu ambacho wanazuoni wazungumza kwamba ni ufunguo muhimu katika funguo za safari yetu ya mafanikio, sawa yawe ni mafanikio ya mtu binafsi au yawe ni mafanikio ya jamii au yawe ni mafanikio ya umma, ni lazima kuwe na taawun, kwa sababu hakuna awezao kufanya yote peke yake. Hata katika yale ambao wewe waona umefaulu kibinafsi, ukiangalia kwa kina, pana msaada ndani aina fulani. Na ukitaka kuyafahamu maneno haya, ningekuomba, na hichi kitabu kiko mpaka kwa Kiingereza. Kitabu chenyewe ni cha Kiarabu, lakini kimefasiriwa mpaka kwa Kiingereza. Ni katika vitabu muhimu sana zinazozungumzia mambo ya kijamii kinachotambulika duniani. Nacho ni kitabu cha Ibn Khaldun, maarufu chaitwa Muqaddimatu Ibn Khaldun, ambao wanasema ni mwanajamii wa Kiislamu wa kwanza aliozungumza nadharia nyingi za kijamii. Napenda kumnukuu kidogo yeye kabla sijaingia kwenye Qur'ani. Maneno yake ni marefu, takriban kurasa mbili. Amezungumza kutoka ukurasa wa 54 mpaka ukurasa wa 55. Mimi nimejaribu kuyafupisha katika mistari 6-7. Katika mistari hii azungumza namna hii Ibn Khaldun. Asema mwanadamu ni mwanajamii na ni maumbile yake kuishi na wendani wake, hawezi kuishi pweke. Kisha akanukuu maneno ya wataalamu wanenao kwamba al-insanu madaniyun bitabi', kwamba mwanadamu kimaumbile ni mtu wa jamii. Kisha akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amemuumba mwanadamu ala sura, kwa namna ambao ni mwili na ruhu, hawezi kubaki isipokuwa apate mahitaji yake fulani katika hii dunia. Kubaki kwake katika kuishi lazima atekeleze mahitaji haya. Mmoja katika mahitaji ni chakula. Ametaja katika mahitaji ya kimsingi ya mwanadamu ambao ni mwili wake hauwezi kudumu isipokuwa apate nini? Chakula. Leo namna anasema Ibn Khaldun, namna alivyomuumba mwanadamu Mwenyezi Mungu akampa akili, kula kwake ni tofauti na anavyokula mnyama. Mnyama hulisha wale wakulisha manyasi manini, lakini mwanadamu chakula chake ni sharti kiwe sampuli fulani. Sasa asema wewe pale unapoketi katika meza ya kula, katika jamvi la kula, ukashika tonge katika mkono wako ukaliekeza mdomoni, jiulize maswali haya. Ibn Khaldun akwambia jiulize maswali haya. Chakula chochote, ikiwa ni mtee, ikiwa ni pilau, ikiwa ni sima, ikiwa ni chapati, ikiwa chochote kile unachoketi kula, wataka kukitia mdomoni, jiulize masuala haya. Hiki mpaka kikafika kuwa mkuli wa pilau, mimi leo nikainua mkono kukitia mdomoni kukila, pana mchango wa mikono ya watu wangapi? Jiulize swala hili. Chakula chako peke yako nyumbani, senti ni zako. Sasa na mimi sitaki msaada wa mtu, kila kitu naweza kufanya mwenyewe. Sasa lile tonge unalolimeza lile unalotafuna, ulililima wewe? Ulikwenda shamba kulima? Ulivuna wewe? Uliutia madukani wewe? Uliugonga kuutoa maganda wewe? Ulikuwa hamali wewe wa kuangata magunia kuyatoa kwenye kampuni kuyapeka kwenye maduka? Uli Kisha jiulize, mtee ule si mtee peke yake uliofanya mpaka ukaitwa pilau. Pale ndani pana nyama, pale ndani pana kiazi, pale ndani pana hizi spices, kuna kuzubara, kuna mdalasini, kuna iliki, kuna endelea pilipili duka, kuna mafuta, kuna tomato, kuna endelea mpaka mwisho. Na zile zote zataka process kama ilivyopitia mtee mpaka kukufikia wewe dukani, ukaenda ukatoa senti zako ukanunua tomato mkebe. Ama wewe ukaenda dukani ukamwambia mwenye duka nipa kuzubara nusu kilo, imefika tu pale dukani. Sasa angalia, una gesi wataka kupikia, una kuni kama ni mtu wa kuni, una makaa kama ni mtu wa makaa, una sufuria, una sahani, una zijiko. Sasa endelea nyinyi jazani sasa yale mambo yote mpaka ikafika kupikwa ile pilau, mpaka wewe ukaketi kwenye jambi ukaowaila. Ni mchango wa watu wangapi? Waweza kupata mpaka wamefika 100, ndio wewe ukaweza kula kwa senti zako, sikwambii kwa kuchangiwa. Hii yamaanisha nini? Ibn Khaldun asema hii yamaanisha kwamba maumbile ya maisha ya mwanadamu yameumbika kutembea katika kusaidiana. Mfano mwingine, niko kwenye yale yale ya kibinafsi, sitaki kuja ya jamii. Leo wewe unaposoma na ukahitimu na mpaka ukaweza kujivunia kwamba mimi nimefaulu, na umefanya bidii binafsi. Mimi nazungumza hapa ni mafanikio ya kibinafsi, hatujazungumza umma. Lakini ukajiuliza wewe katika lile zoezi zima la wewe kutoka mtoto miaka 4 mpaka leo una miaka 25, umeweza kuamkuliwa wewe ni msomi, ama una miaka 30, pana mchango wa watu wangapi? Sitaki uangalie wale wa moja kwa moja, wale wanaoitwa awamil mubashira, mwalimu moja kwa moja anayekusomesha, kitabu moja kwa moja unachokitumia. Angalia na nyuma ya zitu zile pana mchango wa watu wangapi? Ile kile kitabu wewe uona ni ule wino tu, kuna watu wangapi? Kuna kampuni ngapi za kutengeneza karatasi, za kuprinti, aliotengeneza mashini ya kuprinti, alioendelea mpaka mwisho. Kuna wengine wako nyuma ya pazia, kuna wengine wako nyuma ya pazia karibu 10, waweza hata usiwaone kwamba wao walichangia kiasi fulani wewe kufika pale ulipofika. Hii yamaanisha nini? Nafunga maneno ya Ibn Khaldun. Hii yamaanisha hata mafanikio ya kijamii ambayo hatuwezi kufaulu kama umma, kama jamii, kama hatushirikiani, hata mafanikio ya kibinafsi ya mtu peke yake hawezi kujivunia mafanikio yake yeye peke yake, isipokuwa kuna mchango wa watu. Sawa hawayua watu wale ama hawayui. Kwa msingi huu ndiyo Qur'ani ikaja ikalitilia mkazo sana suala hili kwamba mukitaka kufaulu, katika aya nyingine, ama kama hamutaki hasara, kama Suratul Asr nituambia kila mwanadamu uko kwenye hasara. Ambao hawako kwenye hasara ni watu ambao wanamiliki sifa ngapi? 4. Al-iman illa alladhina amanu, ambao nimezungumza ufunguo wa kwanza. Kisha waamilu, ambao nimeuzungumza ni ufunguo wa tatu, tuliuita miftahul amal. Kisha sasa angaliani yale misingi ya kilugha nilowaambia yatafaala. Mwenyezi Mungu anatuambia watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakashirikiana kuhimizana kwa haki na wakashirikiana kuhimizana kwa nini? Kwa kusubiri. Neno tawasau limerudi mara mbili likiwa ndani yake litukuzie maana ya musharaka na maana ya taawun, ya kusaidiana, kuhimizana, kusukumana, kupekana. Hii ni aya kwanza. Aya ya pili Mwenyezi Mungu atuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianani katika mambo mazuri na ya takwa, Na musisaidiane katika mambo ya madhambi na ya uadui. Na haya inshallah nitakuja kuyazungumza mbeleni kwamba hili jambo la kusaidiana hufanyika. Hakuna jamii isosaidiana. Na watu hukwambia bwana, tatizo la jamii yetu hatusaidiani. Husaidiana. Suala hakukosekani kitu kusaidiana. Suala ni twasaidiana kwa mazuri ama twasaidiana kwa maovu. Ukiondosha taawunu ala albirri wa taqwa, huja nafasi yake taawunu ala ithmi wal udwan, kama nitakapokuja kuwasomea baadhi ya hadithi. Angalia Dhulqarnain, aya ya 3 ya Qur'ani inayotuonesha muhimu wa kushirikiana. Nenda ukakisome kisa cha Dhulqarnain katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu alimpa uwezo fulani na akatembea pembe za dunia, akitoka mashariki akenda magharibi, akitoka magharibi akenda mashariki, mpaka akafika pale kwenye lile neno aliponena, hatta idha balagha baina as-saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnain inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fahal naj'al laka kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum radma. Katika safari zake alikwenda kufika watu, kuwafikia watu hata kufahamu lugha uzuri hawafahamu, yani watu wa shamba kwa lugha zetu. Akawauliza, muna tatizo gani nyinyi niwasaidie? Wakamwambia tatizo letu ni hawa jamaa wa mkuli wao Yaajuja wa Majuja, mufsiduna fil ardh, wafanya ufisadi kwenye ardhi. Ehe, mwatakaje? Wamwambia fahal naj'alu laka kharja, tukupe kodi, tukulipe, tukupe pesa, utuangalilie vipi utatuepusha na watu hawa. Ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Sadda ni kiziwizi, yani utujenge ngome, tukulipe wewe ufanye hiyo kazi. Sikiza Karnaini aliwajibu nini? Qala ma makkani fihi rabbi khairun, kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu inshallah tawafanyia, kwa sababu mimi nimepewa nguvu kutumikia watu, lakini masala ya kunilipa niwafanyie nyinyi mketi hapa. Hapa ndipo mahala muhimu. Masala ya kunilipa mimi nifanye, nyinyi mketi, hayawi haya. Ni ili tuweze kuilinda jamii, ni lazima na nyinyi muhisi utungu wa yale yanayofanyika kwa ajili ya kuilinda jamii. Ndo akawatilia neno taawun, akawaambia fa'inuni biquwa, na nyinyi nisaidiani, na nyinyi mutashiriki katika nguvu za kuweza kujenga ngome hiyo mpaka tutakapokuweza kuwatenga hawa Yajuj wa Majuj. Dhulqarnain atufundisha darasa gani hapa? Atufundisha kwamba hata ukiwa kiongozi, hata mukawa na kiongozi, hata mukawa na tajiri au matajiri, hata mukawa na majabari, haitoshi kuwa jamii itaweza kulindwa. Jamii itakayoweza kulindwa ni ile jamii ambayo kila mmoja atashiriki katika kutekeleza jukumu lake kwa nafasi yake na kwa uwezo wake. Masala ya kuwatiana hakuna. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi wasubiri, mkishinda mtatuletea ushindi, tustarehe tusherehekee, mkishindwa tutakuwa pale hadi ataka mwenyewe huifanya kimbembe sana. Sio si lugha hizi ziko jamaa, kila mmoja ukirudi na ushindi mvetu sote, ukitiwa zikwazoni na mbaro huanza zile lugha. Ye nani alomwambia afanye mambo yale? Ye nani alomwambia iweke mbembe? Sasa hii ni lugha za kurukana hizi. Masala idhhab anta wa rabbuka, na ndio ansar masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Madina katika zita za Badr. Mtume alipotoka kwenda kuwataki ule msafara wa Makuraish hakupanga zita. Alipata habari tu kuna msafara wa Abu Sufyan wa Makuraish waja, akatuma kikosi kwenda kuupiga kiuchumi Lengo lake alikuwa ni zita za kiuchumi. Kwa bahati mbaya habari ikaliki ikafika Maka. Maka wakatoa jeshi la 1000 kuja kuulinda msafara wao, ndio wakapambana Badr. Sasa Mtume akawaweka tini masahaba. Kwanza akawaambia Ansar, mimi mkataba wangu na nyinyi nilipoamua kuguria Madina, hakukuwa na kifungu chochote cha kupigana nje ya Madina. Mkataba ni munilinde niko, sio mimi mmetoka Moro kutotabaa huko, yametokea yaliyotokea, ndio nyinyi muwe munitetee. Maana haki ilikuwa Ansari kumwambia Mtume, a bwana, hapa mkataba wetu hautoki. Wewe umetoka uenda kuingilia watu biashara zao. Sasa nipeni maoni yenu vile mtakavyo. Kainuka mtu wa kwanza akatoa maoni, Mtume akamwambia keti, sikutaki wewe. Alikuwa katika Muhajirini. Ya hakuiappoint moja kwa moja kwa Ansar, aliitupa tu, lakini lengo alikuwa awalenga Ansar. Akainuka wa pili akatoa maoni, Mwenyezi Mungu Mtume akamwambia keti, sikukusudia nyinyi. Mpaka Ansar wakafahamu kwamba message ni yao. Ndipo pale walipoinuka wakanena maneno yao, hatutakwambia sisi kama walivyomwambia Bani Israila mtumi wao Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Hatutakwambia maneno haya sisi, tutakwambiaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nenda we na Mola wako ukapigane, na sisi tuko pamoja na nyinyi, twapigana pamoja. Ndio ikabidi sasa wapange zita kupigana zita za Badri. Katika Qur'ani utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu akizungumza na Waislamu, azungumza nao kwa jamu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuhan nas, ya bani adama, ambao moja katika maana yake yamaanisha ushirikiano. Aya nyingine suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu atuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ambao moya katika umoya, umoya si shiar, si slogan peke yake. Umoya si kuzungumza kwenye majukwaa. Umoya ni wakati kunapokuwa katika jamii tini huku kwaonekana wazi ushirikiano, kwamba lako ni langu na langu ni lako na la huyu ni letu. Hapo ndipo kunapokuja kitu umoya automatic bila ya kuzungumzwa kwenye majukwaa. Nabii Allahi Musa atuonesha umuhimu wa ushirikiano katika kuhakikisha malengo na kufikia kwenye mafanikio. Mwenyezi Mungu alimpa jukumu, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun. Dua yake maarufu alimwambia hii, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Kwanza, ya Rabbi, nifungua kifua changu na unisahilishie hili jambo langu na unifungue kifundo cha ulimi wangu. Kisha akamuomba, mshirikishe na ndugu yangu. Hapa Nabii Musa aomba nini? Taawun. Wa ashrikuhu fi amri, mshirikishe tuwe wawili, kwa sababu hii ni kazi ya kufanya moya ni ngumu. Ili kila tukishirikiana, angalia Nabii Musa anatuambia, kila tukishirikiana matokeo yatakuwa mengi zaidi. Waweza kila mtu pweke pweke kuhakikisha nisbatan muayyana minan najah, kila mtu pweke pweke akahakikisha mafanikio kiwango fulani, percentage fulani, lakini kila kukiongezeka mikono ya ushirikiano panakuja kathira. Ndipo pale mwisho alipofunga akamwambia, kainusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Ukitushirikisha tukawa wawili, dhikri itakuwa nyingi zaidi, tasbihi itakuwa nyingi zaidi, ambao ndio malengo ya kuumbwa dunia, ni wanadamu wafike katika dhikri na tasbih. Aya ya mwisho nataka nisimame, wakati umeenda sana, ambao ni katika aya muhimu, ni aya inayotuambia wa atiu llaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Hii aya iko katika Suratul Anfal, na mtanisamehe kidogo nisimame katika zipande fulani za aya hii. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika aya hii na kitu kinachoitwa tanazo, wala tanazau. Kisha akatwambia hapo kwa hapo kwamba matokeo ya kawaida ya tanazu ni nini? Fatafshalu. Na fashal ni kinyume cha nini? Cha kufaulu, mukafeli. Maneno haya mawili napenda muitamali Qur'ani. Neno tanazu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitumia mara 7. Tukataza tanazu. Tanazu yani ni kugombana na kuteta na mivutano. Neno fashal Mwenyezi Mungu amelitumia mara 4. Bado. Na katika hizi mara 7 za tanazo na mara 4 za fashal, mara 3 maneno haya mawili yametanganywa pamoja, yako katika sehemu moja, aya moja. Neno tanazu na neno nini? Fashal. Niwape mfano. Suratu Ali Imran, katika zita za Uhud, nyote mwajua zita za Uhud, matatizo yaliyotokea. Mwenyezi Mungu asema hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amr, mpaka pale mulipofeli. Kwa nini mulifeli? Mulipoanza kugombana katika lile jambo. Jambo lipi? Kubaki yula lile jabali, kama mwakumbuka kile kikosi kilowekwa yu la jabali. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Nenda katika Suratul Anfal aya ya 43. Mwenyezi Mungu atuambia katika zita za Badri sasa, idh yurikahumullahu fi manamika qalila, Mwenyezi Mungu alikuotesha usiku usindizini, jeshi lao ni kidogo sana. Katika ile ndoto uliona jeshi lao ni kidogo sana. Kwa nini? Amwambia walau arakahum kathira, lau alikuonesha ni jeshi lingi, la fashiltum wala tanazatum fil amr, mungelifeli na mungeli gombana na kuteta katika jambo hili. Mwisho ni hii aya niliyoisoma, wala tanaza'u fatafshalu. Nini maana ya kukatanishwa maneno haya? Ndugu zangu wapendwa, ulimwengu tunaoishi waishi katika msingi huitwa kanunu sababia. Nini kanunu sababia? Mwenyezi Mungu ameumba zitu fulani zizalishe zitu fulani natural. Moto hutoa nini? Moshi. Moto hufanya nini? Huchoma. Na mengi, ukifanya hili litakuwa hili, ukifanya bidii utafaulu, ukiwa mzivu utafeli. Kanuni. Na hizi kanuni hazibadiliki. Walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Mmoja katika kanuni alizoziumba Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu ni kanuni ya atalazumi baina tanazu'i wal fashal, kukitetwa, kukikosana, kukitoelewana, kukiwa na chuki, kukiwa endelea mpaka mwisho, matokeo yake ya kikawaida ni kufeli. Tusijidanganye, tusibambanye, tusende kutafuta sababu ambazo hazina msingi. Niwape mfano tu sasa hivi, mfano kitu kimoja tu. Tunavyofeli katika maisha yetu ya kisiasa, lengo la kimsingi au sababu ya kimsingi ni nini? Sisi tuna lugha zetu za rudi hapo hapo. Tunakwambia mikao. Mikao inamaanisha nini? Nataka munifahamishe hii lugha ya mikao twaizungumza kwenye midomo yetu inamaanisha nini? Migawanyiko. Migawanyiko inamaanisha nini? Tanazu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tanaza'u fatafshalu, musitete mukafeli. Sasa vipi mukifeli natija itakuwa nini? Watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitamumunyika, zitapeperuka na upepo, hakuna mtu atawaogopa tena.
Hakuna mtu atawajali tena, hakuna mtu atawahisabu tena, hakuna mtu atawapangia chochote katika mipango yake, kwa sababu nyinyi kuwepo na kutokuwepo ni sawa sawa. Watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaenda. Vipi tusitete? Wa atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume. Nini maana ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume? Yani sababu za kimsingi za kuteta ni kukosekana uongozi. Pili, sababu za kimsingi za kuteta ni wakati kukikosekana uongozi, hawa ndio zinaohukumu na maslaha ndio yanayohukumu. Na pindi tukiwa twahukumiwa na hawa na maslaha, si rahisi kukusanya hawa za watu wote kwenye kikapu kimoja. Si rahisi kukusanya maslaha ya watu wote kwenye kikapu kimoja. Ndugu zangu wapendwa, hadithi ni nyingi zimezokuja pia kueleza mambo kama haya, lakini kama nilivyowaahidi, kuna hadithi moja nataka tu niwasomee kwa ajili ya wakati. Wakati ukiwa huna mchango kwenye sawa, kwenye takwa, kwenye bir, basi jiangalie ndugu yangu, yaweza kuwa wewe uko kwenye mchango wa maasia. Asema Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kabla yake babake Al-Imamu Al-Baqir asema man bakhila, sikilizani vizuri ya hadithi, man bakhila bimaunati akhihi almuslim, yoyote atakaye kufanya ubakhili kumsaidia mwenzake ndugu yake Muislamu, fi hajatin, ambaye amemwilia haja, wal ibtulia, Mwenyezi Mungu atampa maondo, bimaunati man yu'thamu alayhi wala yuja, kwenda kusaidia ya madhambi. Yani kwa lugha nyingine, ukitotoa nafasi ya michango na misaada, na mimi sizungumzi mambo ya pesa hapa peke yake, sifahamike tu, misaada iko aina nyingi. Ukitojishirikisha katika kusaidia ya maana, haimaanishi wewe utakuwa ni mtu husaidii. Yani ukitotoa za kujenga msikiti mathalan, yani sitaki kuvutia ngoma kwangu nikamwambia uitisha senti za misikiti ha? Ukitosaidia ya kujenga misikiti, tutakuona usaidia ya baa. Na hii mifano iko. Ukitosaidia ya kufana, mathala leo utakuta watu wengine hukwambia huyu senti alizonazo, poleni kidogo ha? Sitaki kumlenga mtu. Huyu senti alizonazo aweza kutumia mpaka kufa kwake, na vijana zake wakatumia mpaka kufa kwake. Yao amewata raha zote hizo, huyo kwenye kero la siasa. Si ziko lugha hizi? Amekuwa kuitia dhiki, yani yuwapigania kiti cha mshahara hunu. Ndugu yangu, huyu wewe kwamba ule pengine hatoi zaka, Mungu amekuwa kumweta zitoe huko. Ndio haya. Huku atakuwa atatoa. Tumwambia kiti hiki kitagharimu ngapi? Mathalan jamaa wale ma designer wale watamwambia kiti kama hiki mathalan chataka kama milioni 40, ama kiti kama hiki chataka milioni ngapi? 50. Tena hizo 50 ni zile za mwisho za mwisho mwisho. Ehe, na kampeni kwa miaka miwili mimi nianze kufanya kampeni, nataka uwe na kadhaa. Ukishtuka mmaliza milioni 100. Sasa tena hata uwi katika hizo milioni 100, mchango wa tusinene mingi, kila aina hutolewa. Na ukifuata pangine 2.5% katika mali yake alikuwa atoe zaka mwaka mmoja milioni 3, au alikuwa atoe zaka milioni ngapi? 5, au alikuwa atoe zaka milioni ngapi? 10. Lakini imamu atuambia man bakhila bimaunati akhihi almuslim ibtuliya bimaunati man yu'thamu alayhi wala yujar, atakwenda kujikuta hutoa misaada. Ndio wale utakuta watu wana raha, alifanishe baraza awanunulie zinunulikao na zisonunulika, basi yeye hulifanisha ile baraza, na ambio kwamba yeye ndio sponsor wa ile nini baraza. Sijui mnaelewa ndugu zangu vizuri sana. Hii ni nukta muhimu, nimalize khutba yangu kwamba Vipi tutajenga tabia ya kushirikiana na kusaidiana katika jamii yetu? Kwanza, familia, wazazi, malezi yao wanaowalea vijana, ni lazima katika program za malezi yale pale nyumbani pawe na kitu cha kimatendo, si kimaneno, kwamba chochote cha pale nyumbani watu washirikiana. Kusiwe na mkono wa kuweta na mkono wa kupokea peke yake. Izoezeshwe mikono ya kuweta iwe ni mikono yote. Nyinyi mwawafundisha vijana wanawake sana bana, na mimi ni mmoja wenu. Jana mwanamke nyumbani, namna atakavyokuwa ana participate kiasi kikubwa kuendesha familia kutoka na miaka 7. Taosha zombo, kafagie, kapige deki, katandike, kafanye kadhaa, kila kitu atafanyishwa. Lakini vijana wenu wanaume mwawashirikisha kwenye nini? Mpaka kisahani chake chakula atakuja kuondoshewa na nduye wa kike baada ya chakula. Kisha wamtaka mtu yule kesho akiwa mtu mzima awe ni memba katika jamii, aweza kuparticipate katika majukumu ya kijamii. Haya ni mambo yaangalieni, malezi yarudiwe. Pili, zituo za elimu, madrasa na nini na skuli, ambao hata katika curriculum mambo haya yako, program za kushiriki pale ndani ya skuli, watoto kumchangia mtoto. Mathalan, kuna mtoto mmoja kalamu yake imevundika. Kalamu ni senti ngapi? Shilingi 10, shilingi 20. Wakaambiwa vijana wote pale klasini wachange shilingi shilingi ama thumni thumni, wamnunulie kalamu mwenzao. Si masala haya tu, usafi. Leo kwa kuwapenda sana vijana zetu sisi twawaharibu, na kuna baadhi ya wazazi utawaona huwa wakali. Leo skuli, madrasa zimeondoshwa kabisa program za kushiriki wanafunzi kupea, kusafisha, kila kitu mfanyikazi, kila kitu mfanyikazi. Sasa kijana akiinuka nyumbani, mwenye kumtandikia ni mtumishi, mwenye kumpikia chai ni mtumishi, mwenye kumwekea sinia ni mtumishi, mwenye kufanya kadhaa ni mtumishi. Haya, akienda skuli kuna watumishi karibu 10 mpaka wa kumsafishia deski lake. Akitoka sasa watakuwa hadariki hoja. Ndio ule akigongana chanda kazini, merudi nyumbani, mama, chanda kimefanya nini? Kimegongana, ngoja nikufungie plasta. Ala kulli hal, nafasi nyingine misikiti, daurul masajid. Misikiti ina dauri kubwa katika kulelea watu wawe na sifa ya kushirikiana. Nne ni media ama zombo za utangazaji, ikiingizwa mitandao ya kijamii itateza dauri gani katika kulea tatizo hili, tabia hii kwa watu. Ndugu zangu wapendwa, nitakoma hapa, nimerefusha sana, nataka niimalize kwa hii mada. Moja katika ufunguo wa kufika kwenye mafanikio ni at-taawun, ni kushirikiana. Natilia mkazo, ni kushirikiana na kujenga fikra kila mtu, mimi nimechangia nini, sio mimi nimepewa nini, sio mimi nimechangiwa nini. Wewe pia dauri lako umefanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarjalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.